Jamani, hamjambo? Marhaba. Kizimkazi hiyo. Nimepata kupumzika kidogo, na ukweli ni kwamba nimeruka Kizimkazi saa 4 kasoro dakika 10. No, 5 kasoro dakika 10. 5 na dakika 2 niko hapa Ikulu. So you can see tofauti kwa helikopta ni dakika 12 tu kuja kutoka pale kuja hapa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa maumbile hayo kuifanya nchi hii ikafanywa na visiwa ambavyo viko closer na bara lake. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa viongozi wastaafu mliopo hapa, nataka kutambua uwepo wa mzee wetu Mheshimiwa Warioba, waheshimiwa mawaziri kiongozwa na mawaziri wenye shughuli, dada yetu Jenista Mhagama na Hamza Hassan Juma wa ofisi ya makamu wa pili Zanzibar, Mheshimiwa mwenyeji wa mkoa huu Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Zanzibar, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, makatibu wakuu wa serikali wa pande zote mbili mliopo, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, pamoja na naibu wako Mohamed Ali Ahmed. Nitambue pia msajili mstaafu John Tendwa, Mheshimiwa Juma Ali Khatibu, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ndugu yetu Mwambegele, wenyeviti wa vyama vya siasa mliopo hapa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya uongozi pamoja na wajumbe wa Baraza la Vyama vya Siasa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo nasi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini, mwenyekiti wa baraza la wahariri nimemuona yuko pahali, na ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, vijana wa Tanzania mliopo na wale wanaotufuatilia, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa fursa aliyotupa ya kukutana hapa leo kujadili mambo yanayotuhusu kuendana na mustakabali wa uendeshaji ya nchi yetu. Aidha, natoa shukrani nyingi kwa Baraza la Vyama vya Siasa na uongozi wa Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa kunialika kufungua mkutano huu wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kipekee ni shukuru kikundi cha sanaa ndugu yetu Mrisho Mpoto kwa ujumbe muhimu aliyoutoa na kikundi chake. Kwa wale wazalendo kwenye kikundi chochote ulicho, lakini kama unaitakia neema nchi yetu, ule ujumbe umetugusa ndani ya mioyo yetu. Vile vile nikupongezeni nyote kwa mwaliko wa kuhudhuria mkutano huu muhimu, jambo linalonikumbusha mkutano wa tarehe 15 Disemba 2021 ambao hadhira yake inashabihiana kabisa na hii ya leo, lakini leo tuko wengi zaidi. Mkutano ule tuliufanya kutokana na utamaduni wetu tuliokuwa nao wa kukaa meza moja na kuzungumza mambo yanayohusu maslahi ya taifa letu. Kwangu mimi ulikuwa ni mwanzo mzuri wa utekelezaji wa ile falsafa ya R4 ambazo nimezichukua kama ndiyo msingi unaoniongoza katika kuendesha nchi hii. Utekelezaji wa falsafa zile nne ndizo umeleta uundaji wa vikosi kazi viwili, Kikosi kazi kile kilichoundwa cha kitaifa, lakini kikosi kazi cha Zanzibar, kuangalia mambo yanayotuhusu, kuangalia tumekwenda kiasi gani, kufanya tathmini, yepi yarekebishwe na yarekebishwe vipi. Na mapendekezo ni kama mlivyoyasikia, na nimeambiwa katika mkutano huu kutaletwa mapendekezo ya vikosi kazi vile na kuangalia. Bahati nzuri mapendekezo ya vikosi kazi viwili vile yalikuwa yanafanana, lakini katika kuleta wote tukae pamoja na tuende pamoja, nilichukua njia nyingine ya kukaa na chama kingine ambacho hakikuwa kinataka kuingia kwenye ule mfumo wa kikosi kazi na baraza la vyama. Nikasema ngoja nao tuwasikilize. Wanasema wengi wape lakini wachache wasikilizwe, si ndio? Kwa hiyo nikatoa fursa ya kuwasikiliza na wao. Tukawasikiliza, nikampa dhamana makamu mwenyekiti wangu wa chama Comrade Abdulrahman Kinana aendelee nao. Sasa mapendekezo yao hayana tofauti na yaliyoletwa na vikosi kazi vile viwili, cha Zanzibar na kile cha kitaifa. Mapendekezo ni yale yale, yatakuwa yana tofauti ndogo hapa na pale, lakini mapendekezo ni yale yale. Kwa hiyo leo tunapokutana na kuzungumza mapendekezo ya kikosi kazi, ni mapendekezo ambayo wote wadau wa siasa nchini wameyaleta kwa pamoja. Sasa tutapishana tu na jinsi ya kusukuma utekelezaji. Huyu anataka kalileta leo lifanywe kesho, mwingine anasubira kidogo, hivyo, lakini wote maono yetu ni kama yanaenda kumoja. Sasa niseme kwamba nilimuagiza msajili wa vyama kuitisha baraza hili la siasa katika kuangalia mapendekezo yale ya kikosi kazi na kufanya tathmini jinsi tunavyokwenda na utekelezaji wa mapendekezo yale. Nadhani ndio baraza maalumu limeitwa na ndio madhumuni ya mkutano huu. Na nimeambiwa katika mkutano huu mada tatu tutazungumzwa: kuangalia maazimio ya vikosi kazi vile, ripoti yao italetwa na muone utekelezaji, lakini pia taangalia falsafa ya R4 zile, lakini pia taangalia chaguzi zijazo za 2024 na 2025. Nimeambiwa kuna mkutano wa siku tatu, kwa hiyo hayo ndio mambo matatu makubwa ambayo yatazungumzwa, nami siko mbali na yaunga mkono. Lakini pamoja nayo kuna maazimio na mapendekezo yaliyowasilishwa na TCD, nayo pia yataletwa, mtayajadili kwa pamoja. Nimefurahi kuona mkutano huu na ushiriki mpana zaidi ukijumuisha viongozi na wajumbe wa vyama vya siasa wa kitaifa, wajumbe wa baraza la vyama vya siasa na wasiokuwa wajumbe, wote wako hapa. Lakini vile vile kuna asasi za kiraia, na waona wanangu wakali kidogo wako hapa, wamo ndani, wamo na wenyewe watapata fursa ya kutoa maoni yao. Viongozi wa dini wametambulishwa, wamo humu ndani, wanahabari, kwa bahati nzuri mwenyekiti wa jukwaa la wahariri yumo humu ndani na timu yake, wazee mashuhuri kina mzee Wasira, kina mzee Warioba na wazee wengine wako hapa. Wote ni kukusanya maoni kutoka makundi tofauti ili mjadiliane na mje na yale ambayo tunataka tuyatekeleze. Aidha, nimeelezwa kuwa pamoja na maelekezo niliyoyatoa, tutajadili pia hali ya siasa nchini, jambo ambalo ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu. Kwa ujumla ni washukuru, asanteni sana kwa mkusanyiko huu na kazi mliojipangia kufanya. Niseme jambo kubwa, kwa hiyo ni kukutakeni muyachambue kwa undani yatakayowasilishwa ili mtoe maoni na mapendekezo ambayo mngependa yatekelezwe na taifa letu liweze kusonga mbele vizuri. Lakini vile vile pamoja na mijadala yenu hiyo, nataka pia kuwakumbusha kuwa tupo katika matayarisho ya dira yetu ya maendeleo Ya mwaka 2050. Na hii pia ni concern ya kila Mtanzania. Tunakwenda kujipanga kwa miaka 25 ijayo mbele. Nyinyi wadau wa vyama vya siasa mnasemaje? Hilo nalo liko kwenye nchi, inaweza lisijadiliwe hapa, lakini nawakumbusha kipata nafasi msajili muwe na kikao kingine kuja kujadili hayo. Tungependa sana kupata maoni yenu kwenye hilo pia. Kama mnavyojua sasa hivi kuna timu zinazunguka Tanzania kuchukua maoni ya wananchi, lakini kama wadau wa siasa tungependa kupata maoni yenu. Kwa hiyo liwekeni kwenye mpango kazi ili huko mbele mje mkae tena kulijadili. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, pamoja na kwamba tutaelezwa mchakato wa utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kwa ujumla wake, nataka mtambue kwamba tayari serikali imeanza kuchukua hatua ya baadhi ya mapendekezo na mnayajua. Kwa mfano, kuruhusu mikutano ya hadhara tayari imeruhusiwa, watu wanakwenda, tunawasikia yanayosemwa huko. Lakini pia tulishauriwa kuunda kanuni za kuendesha hiyo mikutano ya hadhara, zimeundwa na zinatekelezwa, hilo limeshafanyika. Lakini pia kikosi kazi, kuna jambo mahsusi ambalo ndio kila mtu analisubiri la katiba, marekebisho ya katiba yetu, ambalo na lenyewe limeanza kufanyiwa kazi na pengine mkutano huu ni kuelekea huko pia. Sasa nianze kusema moja moja. Kwanza niseme la mikutano ya hadhara. Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue na virudishe wale waliowapoteza, viweze kurudishwa, vyama visimame, viwe madhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha, na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna. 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 Tulianza na katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa hakuna na unalazimisha lazima ufanye jambo, utazungumza yasiyo kuwepo au yasiyo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo tumetoa hiyo, na niwaombe sana vyama vya siasa, tumieni hiyo fursa, kajijengeni kwa wananchi, kajijengeni, elezeni sera zenu, elezeni mtafanya vipi, elezeni mmejipanga vipi, ili wananchi warudi wawaunge tena mkono. Tukienda kwenye uchaguzi, vyama vyote vimesimama vizuri. Hilo ndilo la kufanya. Tanzania hii inahitaji uendeshaji wake, fikra za kila mtu. Kila mara nasema hakuna mtu aliyepewa waraka au hati kwamba wewe ndio mmiliki wa Tanzania. Hakuna. Tanzania ni yetu sote. Hata kitoto kinachozaliwa leo kina share yake ndani ya Tanzania hii, kina haki yake ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo hakuna mtu ajitokeza ajifanye yeye ndio Mtanzania sana kuliko wengine na kwamba uendelezaji au nini wa Tanzania uko mikononi kwake. Hakuna, ni yetu wote. Na ili tuendeshe vizuri, tupate mawazo yetu wote. Kundi hili litoe mawazo, kundi hili litoe mawazo, lile litoe mawazo, lile mawazo yatatofautiana. Amesema Sheikh hapa, Mungu katuumba tutofautiane. Tutatofautiana maumbile. Maumbile wanasema yote sawa, sababu wote tunalia, wote tunapiga chafya, wote tunaenda choo, wote sijui tunakonyeza, tunafanyaje. Kwa hiyo tutatofautiana maumbo, Mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mfupi, mwingine mrefu, tutatofautiana. Tutatofautiana kiwango cha akili pia. Kila mtu ana fikra zake. Tutatofautiana maoni, inakubalika. Sasa katika tofauti hizo tusende kutengeneza majambo ambayo yanakwenda kuiweka nchi yetu pahali pasipo pa kukaa nchi yetu. Nchi yetu Mungu katuumba na neema. Mungu katupa baraka. Mungu katuumba vyema. Mungu kawaumba Watanzania na roho rahimu ambazo maeneo mengine hakuna. Mtanzania kila unayemtizama anakuambia njoo nikusaidie, unasemaje? Mtanzania anaweza kuacha kazi yake, umepotea akakusindikiza unakokwenda bure bila malipo. Nchi nyingine hakuna. Kwa hiyo Tanzania yetu hii Mungu kaiumba na sifa za peke yake. Kama kuharibu ni sisi wenyewe. Sasa niseme tena, fursa iliyotoka hii isiende kuharibu neema na baraka aliyotupa Mungu. Isiende kuharibu misingi ya uendeshaji nchi hii wazee wetu hawa waliotuachia. Tumeachiwa misingi na ndiyo iliyotuweka pamoja, ikatufunganisha, Tanzania ikawa nchi ya aina pekee yake ndani ya Afrika, lakini hata duniani. Tanzania tuna quality za pekee yetu ambazo wazee wetu walizisuka, wakazijenga, wakatuambia hivi ndiyo jinsi ya kwenda, na hizo ndizo tunazokwenda nazo. Sasa yoyote anayetakia mema nchi hii atakwenda kwenye misingi hiyo, hata kopa misingi ya wapi anakotoka huko ailete hapa atake tuitekeleze. Hapana, tuna mila, desturi, mambo yetu ya Kitanzania, tutakwenda kwa misingi hiyo. Lakini jengine, hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna. Kila anayefanya makosa sheria itamshika. Kama umekiuka sheria, sheria itakushika. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ajenda yetu kubwa kama Watanzania ni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mambo ambayo tumeyafanya miaka yote na sasa tunachofanya ni hicho hicho. Kama ni 4R, madhumuni yake ni kudumisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Kila mtu kwa kule Mungu alikomweka, kwa vile Mungu alivyomjalia, aingie, twende tuendeshe taifa letu. Kama ni mkulima alime vyema, tumpe fursa alime vyema, wote tufaidike. Kama ni mvuvi, kama ni nani, hivyo kila mmoja kwa upande wake. Sasa kama kuna wengine wana roho tu za kutu na Mungu sijui amewapa roho gani, nia yao ni kuona tu Tanzania iko kwenye vurugu, hao sio wenzetu. Hao sio wenzetu, na si madhumuni, si madhumuni ya kuruhusu mikutano ya katiba, si madhumuni. La pili ni tulitoa uhuru wa maoni. Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania, vijana, wazee, wanani, wataalamu, wasomi, wanasheria, nani. Kuna viji republic huko kwenye mitandao vinatoa maoni yao, tunayaona. Yale mazuri tunayachukua, mengine wanasema ah, hawa kundi fulani, hawa basi, unayapima maoni ya wananchi. Lakini nataka niwaambie, na kikundi maalum kinachoangalia maoni yote na kuchukua yale mazuri na kuyaweka kwenye mipango yetu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uhuru wa maoni, lakini huu uhuru wa maoni una mipaka yake, sio tu kisheria, hata kibinadamu. Hata kibinadamu. Kama ulizaliwa, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye masomo ya yetu tunayosoma, lakini ukapitishwa kwenye masomo ya dini na ukaielewa dini yako vizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Huwezi kusimama ukafanya mambo ambayo tunayaona wengine wanafanya. Kama ulipata malezi mazuri, ukaijua dini yako, ukakua kwenye misingi mizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Kwa mengine yanayotokea, unamtizama mtu, ah, fungu la arhamu, aljununu funun. Sasa utasikia, oh mama, una kifua, unastahimili, unafanyaje? Jamani, Kama mwendawazimu anachukua nguo zako anakwenda mbio na wewe utoke utupu mfukuze, mwendawazimu ni yupi? Wengine tulilelewa na maadili tukapitishwa kwenye dini na tukazielewa dini zetu vizuri. Hatuwezi kufanya hayo. Hatuwezi kufanya hayo. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha yake aone tu ugomvi, mabishano, pukusu hivyo. Na huyo amua leo, mwambie mimi nakupa serikali wewe leo na wenzio hawa kikundi. Ataunda chama chengine, awapinge wale wale wenzio walokuwa nao. Na ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki huko ndani. Kumoto. Wengine twende, wengine tusende, kumoto. Sasa katabia kama zile, watakuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru wa kutoa maoni una mipaka yake. Kama ulizaliwa na babako na mamako, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye mafunzo ya dini, maneno mengine husemi, huwezi kusema. Mengine tunayoyashuhudia huko kwenye mitandao, mtu aliyolelewa vizuri hawezi kusema. Sasa si wote tumepata bahati hiyo ya kulelewa, ukapitishwa vizuri, ukakua, ukajua dunia inaendaje. Si wote. Wengine wamechipuka tu hivyo, wameona dunia ndio hii hapa, wakawa kama kipofu kaona jogoo. Kila unachomwambia kama jogoo, kama jogoo. Kumbe aliona jogoo macho akafumba tena. Kwa hiyo anachokijua duniani ni jogoo tu. Sasa nilikuwa nasema kwamba hakuna uhuru sio mipaka, si kisheria tu, lakini hata kibinadamu. Aliye muungwana anajua mipaka yake. Anajua niende mpaka wapi, nikifika hapa siwezi kwenda. Siwezi. Huo ndio uungwana. Lakini sasa kama mtu sio muungwana, kajikulia tu kwa kama ng'ombe, hata ng'ombe wana ethics zao. Hata ng'ombe wana ethics zao. Twiga kule mwituni wana ethics zao. Sasa watu wa aina hiyo sijui wachukulieje. Lakini ndio Mungu ametupa, twendeni nao tuwalee, twendeni nao. La tatu nalotaka kuzungumzia ni swala la katiba. Maoni yamekuja kila upande, wale waliotaka peke yao katiba, kikosi cha siasa kile kikubwa cha kitaifa katiba, Zanzibar katiba, wote wamesema katiba. Na wote tukatoa kauli kwamba tunakubaliana na marekebisho ya katiba yetu, tunakubaliana. Lakini jambo hili ni mchakato, na kwa bahati nzuri katiba si mali ya vyama vya siasa, si mali ya vyama vya siasa. Katiba ni ya Watanzania, awe ana chama awe hana, awe ana dini awe hana, awe mrefu awe mfupi, mnene mwembamba, mkubwa mdogo, katiba ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo matengenezo yake yanahitaji tafakuri kubwa sana, kubwa sana. Hatuwezi kuchipuka tu hivi, pa, haya leta hivyo vitabu viwili, ya nani? Ya Warioba, iliyopendekezwa na hiyo, katiba ya Kenya inasemaje? Katiba ya wapi inasema, chukua kifungu hicho weka. Hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Hii ni mali ya Watanzania ambayo tunataka tukifanya marekebisho yatuchukue muda kitabu chetu kile kiende. Lakini katiba ni kitabu. Ni kitabu. Tunaweza tukatengeneza katiba, kitabu kizuri, tukakipamba, tukakiweka. Wangapi wanakielewa hicho kitabu? Yaliyomo humo ndani wangapi wanayaelewa? Katiba tulionayo, kitabu tulichonacho sasa, wangapi wanakielewa? Unakwendaje kumuuliza Mtanzania nipe maoni yako kitu hakijui? Tunaanza na elimu ya Watanzania wajue ni kitu gani. Wajue hicho ni kitu gani, kinasemaje, kinani. Sababu tunakwenda viongozi wa kisiasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo. Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi, hajui.
Hajui. Hajui. Au nataka nini kibadilike? Maana yake ndio tunataka mpya tu, tunataka mpya tu. Tunataka mpya tu. Sasa mpya ilete nini? Unajua ndio hivyo, ndio maendeleo. Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa? Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masafu yako kama hujui humo ndani ya masafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue ndani ya hiyo Bible kuna nini. Na ndio maana unaona mtu mwingine anaranda nayo hivi, kachukua masafu Bible, matendo yake ni tofauti na yaliyomo humo ndani. Tofauti na yaliyomo humo ndani. Kwa hiyo katiba si kitabu. Ni morality, ethical standards. Yaliyoandikwa pale tumekubaliana Tanzania tutaenda kwa mwendo huu, kila mtu aujue, kila mtu auamini, ethics zetu zitakuwa hivi, kila mtu azijue, kila mtu aziamini, then tunaziweka kwenye kitabu chetu, tunaweka kwa reference. Kwa reference. Lakini katiba iweko mioyoni kwa watu. Kila mtu aiamini na iwe ndiyo itikadi yake katiba ya nchi yake. Kama walivyofanya wenzetu, hawakurupuki tu wakafanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba ni nini. Na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje? Mwingine hata kukijua hakijui. Ukienda huko vijijini mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba. Hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui. Kwa hiyo tusiwaburuze. Katiba, viongozi wa siasa si mali yetu, ni mali ya Watanzania. Tunachokitaka kwenu ni maoni. Ni maoni, katiba iweje? Na mwisho wa mkutano huu nimemwambia msajili, nataka viongozi wa vyama vya siasa walete maoni yao kwenye ushiriki wao kwenye kikosi kazi au kamati itakayokwenda kuanzisha mchakato wa katiba. Nyinyi mtakuwa na wawakilishi huko kwenye hicho kikosi kazi, sijui kamati, vyovyote mtakavyoita, lakini mtakuwa na wawakilishi wenu huko. Kaeni mkubaliane, mnawakilishwa vipi, vyama vingapi vitaingia. Sio kila mtu ataingia kule, hatuwezi. Tutakuwa na kamati itakayoanzisha huo mchakato wa katiba. Wote tumekubaliana tunataka reforms, tunataka mabadiliko ya katiba, ndio part of the reforms, lakini si mali yetu, tusiburure wananchi. Sisi tupeleke mchango wetu. Nilikuwa nazungumzia demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia vovote utakavyoisema, mkisema domo, ukisema demo, vovote utakavyoisema, haina formula. Haiko kama Coca-Cola. Coca-Cola dunia yote formula yake ni hii, na ukibadilisha formula taste inakuwa tofauti. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia inakwenda pamoja na hizo principles tunazosomeshwa za demokrasia, lakini inakwenda na the way mlivyoamua kujiendeshea mambo yenu ndani ya nchi. Mila zetu, desturi zetu, values zetu, yani yale maisha yetu tunavyoyaendesha ni part ya demokrasia. Huwezi kukopa demokrasia. Angalieni, tuseme, tuchukue mfano mabara tofauti. Afrika kwa mfano, kuna East Africa, hatuko na demokrasia inayofanana kila pahali. Principles are the same, lakini mambo mengine kila nchi na mambo yake na values zake na ethics zake na moral standards zake, utu, heshima, tunavyoendesha mambo yetu, mila, desturi zetu yanakuwa part ya hiyo demokrasia. Wezi ukaja hapa na elimu yako ya demokrasia unakotoka Ukasema una exercise hapa na una right ya kufanya hivyo kwa sababu una haki yako. Hapana. Bara la Afrika peke yetu tuna exercise demokrasia tofauti tofauti tofauti, kwa sababu hakuna formula moja. Hata walimu wetu wa hiyo demokrasia na wenyewe huko kwao hawaendi wote na formula moja. Kila watu na mila na desturi zao wanazokwenda nazo, hata wao walimu wetu. Kwa hiyo tunapozungumza demokrasia, yes, lakini utu wa mtu lazima uheshimiwe. Sijui tunasema heshima ya mtu, hali ya mtu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, nafasi ya mtu lazima iheshimiwe. Wewe unayesimama kupreach demokrasia, ujue una mambo lazima uyaheshimu. Yale ambayo wewe hutaki kufanyiwa, usiende kumfanyia mwingine kwa kivuli cha kwamba nina uhuru wa kutoa maoni. Hayo sio maoni. Kuna maoni na matusi. Sasa demokrasia sio matusi. Demokrasia ni maoni. Maoni yanaweza yakawa mazuri yakampendeza unayempa, yanaweza yakawa mabaya, lakini hayampendezi, si mabaya, hayampendezi, lakini ni maoni umeyatoa. Lakini unaposimama na kuvurumusha matusi kwa kivuli cha demokrasia, kumkashifu mtu na dini yake kwa kivuli cha demokrasia, hiyo sio demokrasia, huo utovu wa adabu. Na ndio yale niliyosema, ni wale waliokuwa tu wenyewe. Sijui wazazi walikuwa wapi, sijui jamii ilikuwa wapi, mijitu imejikulia tu yenyewe huko. Ni hayo. Wale wote ambao tulianza na humble beginning, huwezi kufanya hayo. So demokrasia, ndugu zangu, haina formula moja. Ni muhimu tunavyofikiria hiyo katiba yetu mpya, tujue demokrasia yetu itakwenda na mambo yetu ya ndani. Na mambo yetu ya ndani, mila zetu, desturi zetu, tunavyoendesha mambo hivyo hivyo. Kuna mambo hatuwezi tu tukayapokea kama yalivyo, jamani, haiwezekani. Kwa hiyo niseme hivyo. Katika mada itakayosemwa hapa nyingine ni chaguzi zinazokuja, chaguzi za 24 na chaguzi za 25. Tuko tunajiandaa kuingia kwenye chaguzi hizo. Kuna vyama kadhaa, vyote kila chama kinajitayarisha kwenda kwenye chaguzi hizo. Niwakumbushe tu kwamba yale tuliyokubaliana vyama vya siasa, tuna code of ethics. Nadhani ukiangalia sheria ile ya, sijui ni sheria ya vyama vya siasa, nadhani sura 258, sura 258 sheria ya vyama vya siasa. Ukienda pale sehemu ya 3, 5A mpaka L, kuna listi ya mambo ambayo mmekubaliana au tumekubaliana, na mimi ni kiongozi wa chama cha siasa, kama ndiyo code of ethics zetu, codes of conduct. Ni vitu ambavyo tumekubaliana tutavifuata. Sasa kwa kuwakumbusha, labda niviseme. Cha kwanza tulikubaliana kuheshimu yale tuliyoyaweka pale kama ndio mambo yetu ya kutuongoza kwenye kufanya kazi zetu. Lakini pili, kuheshimu sheria za serikali. Tulikubaliana, ukienda sura ya 3, 5A mpaka L utayakuta. Kuna masuala ya kuheshimu maisha binafsi ya mtu, utu na heshima ya mtu kwenye nyanja zote, kiuchumi, kijamii, kisiasa. Tuheshimiane. Na tunapoheshimiana ndio maendeleo yanavyopatikana. Ukiheshimu status ya mwenzio kisiasa, ukamwacha afanye mambo yake, akikukosoa wewe unapata kuchukua ulilokosolewa, kujirekebisha na kuweka vizuri kwako, maendeleo yamepatikana. Akikukosoa kiuchumi, unapata kurekebisha lililokosolewa, nchi inapata kusonga mbele. Kijamii hivyo hivyo, tutazuia mmomonyoko wa maadili kwa kukosoana, lakini lazima tuheshimiane. Uheshimu maisha ya mtu.
Si wote tutaishi as mtu, kikundi au watu fulani wanavyotaka. Hapana. Tutaishi kwa mazingira tofauti na wanatakiwa kumheshimu mtu jinsi vile alivyo. Lakini jengine, kuleta utulivu nchini na kuepusha fujo na vurugu na uharibifu wa mali za watu. Iko pale kwenye hicho kitabu cha. Ndio yale ninayosema. Saa nyingine vitabu sio kila kitu. Si tulikubaliana haya? Yamo kule, lakini bado watu wanakiuka. Sasa sijui hawakusoma au wamesoma wanafanya makusudi, sijui, lakini yamo. Jengine, kuheshimu. Tulikuwa tunanong'ona pale hivi morality Kiswahili hasa ni nini? Tukasema ni udanganyifu, ni uadilifu, ni ungwana, ni nini, lakini vovote morality and ethical standards za mtu au za jamii iliyopo lazima ziheshimiwe. Na ndio maana nikasema hata tunapokwenda kutunga katiba hivi vitu ni muhimu viheshimiwe. Na sisi kama vyama vya siasa tunapofanya kazi zetu, hivi vitu lazima tuviobserve, tuviangalie, tuvitekeleze. Lakini kuna jengine, kuepuka sheria au vitendo vya kibaguzi. Huko ndani tulikubaliana hilo. Jengine, kuepuka udanganyifu au kusema taarifa za uongo. Sasa haya mambo tulikubaliana wenyewe kama vyama vya siasa na chama cha siasa cha Tanzania. Ukisajiliwa leo, wewe umo kwenye vyama vya siasa. Hakuna chama cha siasa kilichosameheka kwenye haya. Haya yapo kwenye sheria yetu ya vyama vya siasa na lazima kila chama cha siasa kifuate. Sasa ukiacha haya, ina maana wewe unafanya kitu kingine huko uliko, sio yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi, serikali tunajipanga kuhakikisha kwamba haya yanakwenda kutekelezwa vizuri, na vyama vya siasa mjipange kuhakikisha kwamba haya kila chama kinakwenda kutekeleza vile ipasavyo, kutekeleza haya ambayo tumekubaliana kwenye chaguzi zote mbele zilizoko mbele yetu. Sasa tuna swali, kuna viongozi hapa wa dini, tuko vyama vya siasa, kuna viongozi wa kimila. Tuna kilio kikubwa cha mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Wazazi ndio sisi, walezi ndio sisi. Sisi tumekuzwa kwenye maadili mengine tukafika tulipofika hapa. Tunachokizaa sisi kinakuja cha aina nyingine, ndiyo utandawazi, ndiyo maendeleo, ndiyo nini. Lakini nimesema hapa, maendeleo ni pamoja na kuangalia silka, mila na desturi zetu, ndiyo maendeleo. Tunaoleta maendeleo leo tulikuzwa kwenye mitindo hiyo. Waliotuachia kina Mzee Warioba na wenzao wamekuzwa kwenye mitindo hiyo, wakatupa sisi, tunaendeleza kwenye mitindo hiyo. Sasa tutakapotoka sisi, tunakuja kuwapa nani taifa hili? Kama tunayoyaona huko kwenye mitandao na nini, ndio watakuja kuibuka kuwa viongozi wa taifa hili. Inasikitisha. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna mmomonyoko wa maadili. Nilikuwa nasikiliza jana au leo TBC wamerusha kama swali, na nadhani nilisikia jina kama la Fadha Kilaini, akasema ili kurekebisha hili, au walikuwa wanazungumza matatizo ya kwenye ndoa na wingi wa talaka zilivyo. Wanasema huko zamani wenzetu wa Kristo, talaka mpaka itoke ni hatua nyingi sana na inafikia hatua za juu sana, ndio ruhusa ya talaka inatoka. Lakini sasa hivi watu wanajiachia tu huko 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 huko, hata kanisa halihusishwi. Walilihusisha kanisa kufunga ndoa, lakini kwenye kuachana hawana habari, wanafanya wanavyotaka huko. Fadha Kilaini akasema lazima kuwe na mafunzo miezi 3 kabla ya ndoa, ndio maoni yake. Nikasema mtu anaoa na miaka 27, 28, 30, 32. Unakwenda kumpa mafunzo ya miezi 3, lakini huku limeshakuwa lilivyokuwa, sasa kuja kulirekebisha kwa miezi 3, panataka kazi.
Atasikiliza, atajua jinsi ya kuvisha pete, jinsi ya kusema yale maneno pale kanisani, na yule anayepewa mkono kwenye mkeka pale tunapoekana atajua yale maneno, atapiga goti vizuri, lakini akitoka hapo ya huko anayejua mwenyewe. Lazima zile traits alizokuwa nayo miaka 37, 27, 30 zitachipuka tu, zitakuja kwenye maisha yake. Kwa hiyo maadili haya tuanze huko chini. Na tunapozungumza hili, pakubwa kunakosukumwa ni serikalini, mashuleni. Mashuleni ndio. Huyu mtoto hakuzaliwa na shule, kazaliwa nyumbani, ana watoto wake, ana mama zake. Lakini tunapozungumza mmomonyoko wa maadili mashuleni, kwa hiyo watoto waanze kufundishwa kuanzia nasari huku, wakuwe wanayo, wakuwe wanayo. Shule sawa, nyumbani tuna kazi gani? Society ina kazi gani? Viongozi wa dini tuko wapi? Viongozi wa kimila tuko wapi? Wazazi tuko wapi? Nalisema hili nalitupa tu hapa, twendeni tukalitizameni vizuri. Watoto wanatupotea, wanatupotea. Na baba mama, usipojikaza kidogo, watoto wanatupotea. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili tunaozungumza hapa, hawa ndio sasa wanakuja, sijui anafanya kitu gani huko, anapata pesa yake, anakwenda anapiga kampeni, anaingia kwenye chama, anapitia kwenye chama, kwa sababu viongozi huko juu tuko wanaopitia kwenye chama na waliotokana na vyama. Sasa wale waliotokana na vyama wamesimama vizuri kwenye misingi mizuri, lakini waliopitia kwenye vyama ndio hawa wanaotuhangaisha. Kwa hiyo anapata pesa yake, anapitia kwenye chama na kuja kuwa kiongozi. Tunashuhudia tunayoyashuhudia leo. No ethics, hakuna uungwana, lipo tu. Unashangaa. Mimi huwa najiuliza, hivi ule mdomo unaopukutisha matusi ni mdomo ule ule anatumia kula chakula kikampa siha ya mwili wake? Huwa najiuliza, huyu mtu ana midomo miwili, mmoja wa matusi, mmoja wa kula, akapata siha ya, au mdomo ule ndio mdomo ule ule anakaa na mke wake akazungumza ya maana kweli, wakapanga na kupangua na kupenda na kupenda darling, mdomo ule ule kweli? Au wana midomo mingapi wenzetu? Wanajiuliza. So nilikuwa nataka kusemea suala la mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Tudhibiti taifa letu. Tukiwaachia ndio utandawazi, ndio ya siku hizi, ndio sijui nini, taifa linatupotea. Linatupotea. Mifano tunaiona ulimwenguni. Ndani ya Afrika tunaiona mifano. Tusizalishe vijana wa aina hiyo. Twendeni tudhibiti vijana wetu. Niseme hivi, tuliokuwemo humu ndani leo tunaitwa viongozi wa vyama vya siasa na ndio tunaotarajiwa kuendesha siasa za nchi hii. Kwa hiyo, kwa maoni yoyote ulionayo, wewe tunakutarajia kwa kiongozi wa siasa. Siasa ambazo zitajenga Tanzania kutoka hatua tulipo kupeleka kwenye hatua kubwa zaidi, kuendana na yale niliyoyazungumza. Sasa kama una lolote kwenye moyo wako kinyume na hilo, hebu ndugu yangu sema kwamba una dhima, una dhima kwa Watanzania, una dhima kwa Mungu, una dhima kwa Mungu. Mungu alikupa uhai, akakupa uwezo, akakufikisha hapa ulipofika. Na wengine kati yetu hapa tukifika hapa huwa tunaapishana. Na mimi mara nyingi nawaambia nao waapishe. Kama unadhani umeapa kwa kucheza ili tuingie kwenye position uliopewa, umekosea. Kwa sababu Mungu amekusikia. Malaika wamekushuhudia. Kwa niwaambie ndugu zangu viongozi hapa wa vyama vya siasa kwamba tuna dhima kwa nchi, lakini tutakwenda, tuna dhima ya kujibu kwa Mungu. Tumefanya nini? Tumesababisha vurugu, watu wakauana.
Tumepeleka fitna, watu wakahasimiana. Tumepeleka sijui uchochezi, watu wakafanyaje. Hizo ndo dhima tutakazo kwenda kujibu. Kwa hiyo anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Anza leo kujiweka kwenye mstari sahihi. Na ndio maana nilikuja na zile R4. Zile R4 sio tu za kuendesha siasa na mambo ya serikali, lakini pia yanamgusa maisha ya mtu binafsi. Kama kazi yako ni ugomvi, kugombana na watu, nenda reconcile, patana nao, hukosi kitu. Hukosi kitu ukipatana na wenzio. Kama wewe ukiambiwa jambo tu umeripuka, utanijua mie nani? We nani? Mungu. We nani? Kuwa na kifua, lichambue, lisikilize, stahamili, nenda nalo. Lakini jengine, ukishakuyajua hayo, badilika basi. Jibadilishe kidogo, badilika. Ili wewe ukibadilika na mwingine na mwingine na mwingine, wote tunaunda taifa jipya. Taifa lenye amani, umoja, upendo na mshikamano. Badilika leo. Niseme nimekusikia msajili wa vyama kwamba uliniomba bajeti ya watu 500, umealika 700. Hilo ni lako, huwezi kurudi tena kwangu. Unaambiwa nini? Kata koti lako kwa kitambaa ulichonacho, sio? Sasa umeniomba bajeti ya 500, umealika 700. Bila shaka utakuwa una njia za kunani. Lakini na hili jengine la kasma ya vyama. Kwa wale Wapemba wenzangu nadhani mnajua stori ya mjane wa Wawi. Unapewa hiki unasema a, nataka zaidi. Sasa umeniomba uwe na voti kabisa ya baraza la vyama vya siasa, nimetoa. Tunaanza na ngapi? Tukakubaliana kwenye bajeti milioni 200 hizi hapa. Sasa hivi unaniambia unajua nini? Hazikutosha, niongeze. Nazitoa wapi? Bajeti ilishapita, nazitoa wapi? Nisaidieni ndugu zangu, nazitoa wapi? Lakini kama hii concern ni kwa bajeti ijayo, basi tutaiangalia bajeti ijayo vizuri. Ila wanasema jungu kuu halikosi nini? Sasa labda tukakwangua ule ukoko msajili, labda tukakwangue ule ukoko. Sasa kitakachopatikana kama chumvi imekuwa deposited huko, mchanga au nini, maukoko una mambo mengi nao, basi tutakwenda kuangalia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba mkutano huu wa Baraza la Vyama vya Siasa sasa umefunguliwa rasmi.
Naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Brass band fanfare. Makofi mengi, makofi mengi sana.
Asante. Nawatakia majadiliano mema, maazimio mema, na sisi tunasubiri maazimio ili tuje kuyatekeleza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Asanteni sana.
Naomba tumpongeze tena Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana. Tanzania oye! Demokrasia na amani oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!